Wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika, 2019 naona imeanza na baraka kwako. Leo hii kwa mara moja tu umepokea misaada mara mbili kutoka benki ya NMB. Labda una lipi la kuzungumza?
Leo ndugu zetu NMB wametukabidhi jumla shilingi milioni 24,771,000, maana yake vifaa kiwemo mabati, kiwemo madawati pamoja na vifaa vya hospitali. Na bahati nzuri muda huu naozungumza nimemaliza kupokea vifaa vya hospitali kikiwemo na vitanda vitano. Kati ya vitanda hivyo vitano, kimoja ni cha kujifungulia na vitanda vinne vya kawaida. Lakini pia tumekabidhi mabati 180 upande huu. Lakini pia tumekabidhi madawati 51. Na kule halmashauri ya jiji la Mbeya asubuhi tumeweza kukabidhi mabati 144 na madawati 51, jumla ya thamani ya milioni 24,771,000 ambayo tayari leo nimepokea. Kwa hiyo mwaka wa 2019 umekuwa mwaka kwangu ni wa baraka. Na hii inatokana na najua nini? Mwaka jana tuliingia katika kipindi kizuri cha maombi. Tukamwambia mwaka 2019, hebu Mungu, hebu fungua baraka kwa ajili ya wilaya hii.
Unatoa wito gani sasa kwa wadau wengine kuchangia maendeleo ya kijamii namna hii kama walivyofanya NMB?
Kwamba wito wangu ni kuzidi kuomba wadau wengine ambao wako tayari, najua wako tayari kwa sababu tulishapeleka maombi mbele yao na tayari tumeendelea kupokea taarifa kwamba wanajipanga na ambao hawajajipanga wajipange.
Mimi naitwa Mwalimu Kenneth Amoni, ndio mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwasanga. Nawashukuru sana ndugu zetu wa NMB kwa kutukabidhi madawati ya 51 siku ya leo. Kutokana na upungufu ambao tulikuwa nao, kwa kweli watoto wetu walikuwa wanapata shida sana kuketi na wengine walikuwa wanaketi sakafuni. Lakini kwa msaada huu tunawashukuru na naamini kwamba tutautunza ili uweze kutumika kwa muda mrefu zaidi. Shule yetu ina changamoto nyingi kama nilivyosema kwamba kwanza tuna upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa. Tuna watoto takriban 1311, hivyo tulihitaji madarasa 30, lakini vyumba vya madarasa tulivyo navyo ni vyumba 8 tu. Kwa hiyo upungufu ni takriban vyumba 22. Na katika vyumba hivyo 8 tulivyo navyo, vyumba vitatu ndio vina hali nzuri, lakini vyumba 6 vina hali mbaya. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji msaada wa hali na mali ili kuwawezesha wanafunzi wetu waweze kuwa na mazingira mazuri ya kujifunzia.
Kwa jina naitwa Mary Aule, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Hekima. Baada ya kuona na upungufu wa madawati, niliandika barua mwezi wa 3 2018. Mwezi wa 10 2018 nikaambiwa na meneja kwamba
Kuna upungufu wa madawati kwa kiasi gani katika shule yako?
madawati hayo 51. Kwa hiyo ninashukuru sana benki ya NMB, namshukuru meneja pamoja na wafanyakazi kwa kutufikiria na kuipenda shule yetu, manake pia wamependa watoto wa Kitanzania. Kwa hiyo hiyo itatusaidia kwamba watoto wakae kwenye madawati, wasome vizuri na wapate elimu bora na ufaulu bora, kwa sababu shule yetu huwa kwa miaka miwili sasa wamefaulu watoto kwa 100% darasa la 7 mpaka la 4 pia.
Mimi naitwa Mwalimu Shile Membi Swai, ni afisa elimu msingi wilaya ya Mbeya vijijini. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, na tunashukuru kwa ujumla. Tunashukuru NMB kwa ajili ya msaada ambao wameutoa katika halmashauri yetu. Tumepata madawati 51 na mabati 180. Tunaamini kwamba msaada huu umekuja wakati mwafaka ambapo tulikuwa tunahitaji vifaa hivi. Kwa hivi mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba NMB kwa kurudisha katika jamii wamekuwa mfano hata kwa mashirika mengine ili waweze kusaidia kuinua na kuboresha elimu katika halmashauri zetu.
Mimi naitwa Dr. Hamisi Bakari Ali, ni mganga mfawizi wa hospitali ya Mbalizi Hospital ambayo ni hospitali teule ya wilaya ya Mbeya vijijini. Ni shukrani za pekee kwa tunafurahi sana na tunashukuru sana kupokea msaada huu kutoka NMB. Ni msaada ambao umejaribu kutatua changamoto kwa kiasi kikubwa. Kwa kweli tulikuwa na uhaba katika vitanda vya kuzalishia, lakini pia katika vitanda vya kulalia wagonjwa baada ya kujifungua. Ni kitu kizuri sana na tunawashukuru sana NMB kwa kutupatia msaada huu, pamoja na mashuka ambayo ni kioo cha hospitali, kwa sababu unapoingia ndani ya hospitali unaangalia na usafi wa hospitali ulivyo, lakini pia na mashuka yako katika hali gani.
Kwa jina naitwa Brand Nelson, ni mkazi wa kata ya Mwansanga.
Kwa msaada huu tunashukuru. Unajua hizi kata ambazo ziko pembezoni zinakuwa na changamoto nyingi sana na zinakuwa zinasahaulika. Kama ulivyoona hii shule ina madarasa 8, lakini wanafunzi ni wengi. Na ukiangalia katika hesabu unakuta kila darasa linabeba mwanafunzi sio chini ya 160. Kwa hiyo yani ni changamoto ambazo zipo, tunahitaji sana msaada kama huu. Tunashukuru NMB, lakini tunaomba pia watukumbuke kwa ajili ya madarasa. Kama unavyoona kata hizi za pembezoni zilivyo na changamoto zake ni nyingi, na wananchi wenyewe yani kupata ule mwamko wa kuchangia maendeleo ya shule wanahitaji sana waelimishwe. Kwa hiyo tunashukuru sana NMB na tunaomba taasisi zingine ziige NMB zije tusaidie sisi tulioko huko kwenye kata za pembezoni.
Kwa jina naitwa Niku Ntufya Kajungu Makagali, ni mkazi wa eneo hili la Tembera. Kwa msaada wa madawati haya nimewapokea kwa moyo wote mkunjufu na ninashukuru sana, itatusaidia kwa watoto wetu katika shule ya msingi Mwasanga, na ninashukuru sana kwa watu wa NMB, waendelee na moyo huo huo.
Naitwa Straton Chilongola, ni meneja wa NMB kanda ya Nyanda za Juu. Leo tumefanya matukio ya kukabidhi msaada kwa jamii. Leo tumekabidhi msaada kwa shule za msingi za mjini Mbeya, Mbeya jiji. Tumekabidhi shule ya msingi Mapinduzi, tumekabidhi pale mabati 144, lakini tumekabidhi pia kwa shule nyingine ya msingi madawati 51. Lakini pia tukaja hapa wilaya hapa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, na penyewe tumekabidhi vifaa vya ujenzi wa madarasa, tumekabidhi bati 180 na vifaa vyake vingine. Lakini pia kituo cha afya hospitali teule hapa Mbalizi tumekabidhi vifaa vya hospitali, kitanda kimoja cha kujifungulia kina mama na vitanda vinne vya kutumika baada ya kina mama kujifungua. Tumekabidhi mashuka 54, na hivyo vitu vyote tulivyovikabidhi kwa ujumla wake vina thamani ya shilingi milioni 25. Benki ya NMB ina utamaduni wa kurudisha kwa jamii. Ni sera yetu, ni utamaduni wetu, kwa sababu jamii tunatambua ndio inayotuwezesha kupata faida kwa shughuli zetu tunazozifanya. Kwa hiyo tunapopata faida, sehemu ya faida hiyo basi huwa tunairudisha kwa jamii. Kwa hiyo leo ni muendelezo wa mambo mengi ambayo tumeshafanya mpaka sasa. Na tunaanza mwaka 2019 kwa kanda yetu, ndio tukio la kwanza, lakini mwaka huu benki imetenga zaidi ya shilingi bilioni 1 nchi nzima kwa ajili ya matukio kama haya. Kwa hiyo tutaendelea kufanya tena na tena na tena kama ambavyo tumekuwa tunafanya siku zote.